Pia ni dini ya kudumu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kila mwaka kuna dhahira ama kuna hali ambayo huwa ni hali nzuri inayojitokeza, na hali yenyewe ni watu kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kuonyesha kuwa tuko tayari kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kila mmoja ambaye kwamba amekuwa na taksir ama upungufu fulani au shortcomings ambayo kwamba alizokuwa nazo, anajaribu anazirekebisha, na yale maasi ambayo kwamba kila mmoja kwa kiyafanya anajaribu kuyawacha. Hii ni dhahira, hii ni hali ambayo kwamba ni nzuri sana, na tunaweza kusema kuwa ni kama kuna ittifaq, makubaliano fulani au ijma au consensus kuwa watu ulimwengu mzima, hiyo ndiyo tabia ambayo kwamba watu wanaifanya ambayo kwamba ni nzuri sana, kwa sababu wanajua kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tauba na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili bila shaka ni jambo ambalo kwamba la kufurahisha sana, lakini maa alasafi shadid, kila siku zinaposonga mbele, zinapokwenda, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ayyaman ma'dudat, ni siku chache. Kwa hivyo siku zinakwenda haraka haraka. Maa alasafi shadid, kuwa watu wanazidi kupungua misikitini. Utakuta kumi la kwanza watu watakuwa wamepotea baadhi yao, la pili, na wengine watakaoendelea ama wale wachache watakaobaki mpaka mwisho wanaondoka baada al-Eid, maa salama, baada al-Eid hawapatikani tena. Kwa hakika hili ni jambo ambalo kwamba la kusikitisha sana, la kusikitisha sana. Ikiwa mtu atakuwa amerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa na madai kuwa amerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya siku chache akarudi pale pale alipokuwa. Kwa hivyo hii inaonyesha wazi ufahamu wetu finyo au ufahamu ulio mdogo katika swala zima la kuufahamu Uislamu. Uislamu sio dini ya msimu fulani tu tukaharibu miezi 11 tukafanya ibada mwezi mmoja wa Ramadhani peke yake. Muislamu amewajibika na Allah, amewajibika na ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufanya ibada mpaka mauti atakapomjilia au kumfikia. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbaka, muabudu Mola wako, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka atakapokujulia mauti. Kwa hivyo amri tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, almudawama ala al-a'mali saliha, ni kudumu kufanya matendo mema mpaka mauti yatakapotufikia. Kwa hivyo sote ambao kwamba tuliowafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kurudi misikitini, tutie nia ya kubaki misikitini na kufanya ibada na kufanya taubatan nasuha, kwa sababu ikiwa sisi tutafanya tu kwa ajili ya mwezi mmoja, hatujui kuwa Ramadhani itakayokuja tutakuwa hai au tutakuwa tumekufa. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ufahamu ulio sahihi katika dini yetu. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari, haki alo mwerevu ni mte.